The Switch.
Kwa hiyo idea ya poa, idea ya wapi ni aliyetafuta idea ni Baddest.
Ni Baddest. Oh yeah. Wewe umekuja kama msanii pale.
Mimi nakuja na naongezea vitu. Sasa sisi huwa tunashindana kwenye kuandika. Sababu hata kwenye verse, kwenye poa nafikiri mimi amenipa changamoto sana kwa sababu ile ni verse kama ya tatu hivi.
Oh yeah.
Okay.
Baada ya Rayvanny kuisikia ile nyimbo na kusema sasa hii kali. Ndio ile verse ndio imba mimi. Lakini kabla ya hapo nilikuwa nishaandika vitu kama mara 4 mara 3 yani. Sasa sisi tukatangulia kwa kurekodi. Sisi tukaanza kufungua verse.
Oh yeah.
Kwa mimi nilipokuja naona sasa maneno ya poa ni maneno machache. Ni vitu fulani ambazo maneno mengi sana. Huyu jamaa anataka mimi nidondoke na poa. Na mimi sio lazima nidondoke na poa. Tuchukulie nyimbo poa ni kitu fulani vinamwagika tu. Wewe dondoka na poa. Sasa utapata maneno yanajirudia poa ni sijui tipo tipo sijui ni si poa. Yaani ni vitu fulani vichache. Kwa hiyo nikaa nateseka. Na mimi sasa wewe unanitesa wewe. Unanielewa sijui. Kwa hiyo hivyo hivyo tukabishana tukafanya mwisho wa siku ikafanya kazi nzuri.
Yeah.
Turudi kwenye mfarakano.
Ulikuwa mfarakano upi?
Kwenye mfarakano hapo.
Mfarakano kipindi kile, mfarakano tu wa ni mfarakano gani tena nataka kuongeza?
Unatuletea comedy, alituletea comedy.
Alihusika kwenye counseling nini?
Ukisikiliza ngoma inavyofungua.
Aturudi kwenye mfarakano kwanza kabla ya wimbo kufungua.
Hii ndo nataka nikufungulie sasa.
Turudi kwenye verse ya
Yaani mambo nataka kusikia kama
Ni trend nimeachika. Sasa ni post Juma Lokole.
Juma Lokole.
kwa sababu mwisho wa siku unaona
Kwa hapo utagundua kama alikuwa kwenye situation gani.
Atueleze sasa ni situation gani?
huyo anachosema ni sawa. Yaani unajua mtu unashangaa ni trend nimeachika si post. Yaani mwisho wa siku unaamka unajikuta tu una trend kwenye Instagram pasipo kujijua wewe mwenyewe kwamba umefanya nini.
Kama umeachika.
Yaani una trend tu ambapo vitu vingine huvijui. Kwa hiyo unabidi unashangaa. Sijui unanielewa brother Omi?
Na kusoma vizuri. Kwa ulikuwa hauko sawa kabisa.
Kwa ndio vitu kama hivyo. Sio sipo sawa, ndio mambo kama hayo mfarakano wa mtandao na mimi.
So ulikuwa mfarakano wa mahusiano yako na
Yani vitu vya no no no.
Kali edit bwana hapo wewe mtu mzima bwana.
No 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 no.
Wewe.
Yani ni
ni trend
Kwa sababu hata
mambo
nimeachika.
ulivyosema ni kama time unafika kwa Baddest ilikuwa ni kama hauko sawa.
Alikuwa na hasira, hayuko sawa.
Hauko sawa, uko stressed.
sipo sawa kwa sababu kwa nini nipostiwe ni vitu ambavyo sijavifanya?
Hujavifanya wapi?
Kwa nini nizungumzie vitu ambavyo mimi sipo?
Taarifa ulikuwa hujui nini ambacho kinaendelea.
Sijui, yani naona tuna trend afu vitu vyenyewe siko. Haviko hivyo, yani haviko kama watu wanavyofikiria. Kwa hiyo yani nikamwambia sasa huyu ngoja nipite huku.
Ukweli ni nini sasa? Kama watu walikuwa hawafikiri vile ambavyo iko, ukweli ni nini? Can you set the record straight?
Hamna ukweli kwenye hilo. Hamna ukweli brother kwenye hilo.
Kwanza hongera bwana, wewe hongera bwana. Tunasikia sasa hivi madam
Nini tufunguka kuwa mwazi, mjamzito.
madam nasikia sasa hivi mjamzito bwana. Tunda.
Nafikiria ni maneno tu watu wanaongea kwenye mitandao na ni vitu ambavyo vinazungumzwa kama hivyo mimi ambavyo nilikuwa nazungumzwa before. Kwa hiyo sidhani kama hata iko hivyo wala haiko hivyo.
Oh yeah.
Baddest.
Niweke tu wazi haiko hivyo.
Okay, mwaka jana nadhani umetrend sana mwishoni mwa mwaka jana baada ya kuonekana kwamba ni unasema ni moja kati ya wale tuseme king ambao umetambulisha aina hii hapa ya muziki ambayo tumeona imekuwa kama trend pia, kwa sababu sasa hivi unaona wasanii wengi pia wanafanya aina hii ya muziki. Tumeona kwa Lulu Diva, tumeona kwa mtu kama Nikki wa Pili. Unajua ni ngumu kuona mtu kama Nikki wa Pili kushirikisha vijana tena new generation katika aina ya muziki ambayo mnaofanya kufanya naye ngoma ya staili ile. Nataka kujua idea ilikuwa ni nini mpaka kuja na kitu kama kile, and mapokezi ya watu baada ya kusema wewe ni moja kati ya king ambao umeweza kutambulisha aina hii ya muziki yalikuwaje?
Kama utakuwa unakumbuka wakati natoa nikagongeni style ambayo nilikuwa nimekuja nayo style nyingine mpaka watu wakasema umekuja na style mpya mpaka tulikuwa tujui kama wewe ni Mtanzania.
Mimi nilikuwa najua wewe ni from another country, eh?
Yeah. Nikajaga na style ile. Baada ya kuja na style ile nikaanza kujitafuta katikati, unajua watu wakaizoea ile style afu ikaonekana kama kawaida. Kwa hiyo nikajitafuta kwa muda mrefu kupata style nyingine ambayo tutakuja nayo tofauti. Unajua ukifanya style ambazo zipo inaleta ugumu kidogo kwa newcomer. Yani ukifanya kitu ambacho kipo watu wanakiimba kila siku.
Yeah.
Yaani kujua test yako watu kuna kitu kinakuwa kinasumbua. Kwa hiyo unaweza kuwa unafanya mawe lakini yakawa yanachukulia kawaida. Kwa hiyo nikajitafuta, mwisho wa siku tukakaa na Gachi tukasema tunaweza tukafanya kitu kingine, yani tukachanganya aina za muziki. Unajua unasikiza muziki wa huku, unasikiza huku, afu unapata ile flavor yako. Tukafanya, nashukuru Mungu tulivyofanya, ikaonekana ni kitu kikubwa. Baadaye kila msanii akaanza anataka, kama hichi kitu tulichofanya kizuri, kwa hiyo mtu fanye fanyie na si ngoma. Hii baadaye ndio hivyo ngoma zinakuwa zinaiti kwa style ile ambayo tulikuwa tunaitafuta.
Ilikuwaje mpaka kufanya kazi na Nikki wa Pili?
Nikki wa Pili nakumbuka alikuwa yuko studio na mimi Stukizi mwanangu sana. Alikuwa yuko studio na Stukizi, baadaye Stukizi akanipigia simu. Akaniambia njoo hapa blaza, nataka kuna kitu nataka umuingizie kwenye chorus. Baadaye ndo nikaenda pale studio nikamkuta Nikki wa Pili na Lunya pale. Nikaingiza kwa tukawa tunatafuta ile idea ya yeye akatupa mada tu kwamba ngoma ni umekaaje Nikki. Kwa hiyo tafuteni idea yenu hapa. Sasa unajua ni blaza. Baadaye tukatafuta tukaingiza tukapata.
Brother atumii nguvu.
Blaza hatumii nguvu sana.
Bwana Baddest, kuna story ambazo zinaendelea right now na tunajua unaandikia wasanii wengi sasa hivi akiwemo Lulu Diva, lakini kuna story ambazo tunazisikia kwamba sasa hivi wewe na Lulu Diva ni kama, yani kama new couple in town.
Yeah. Hamna, Lulu Diva mwanangu tu.
Mnasemaga hivyo mwanangu.
Mshikaji tu, yani hamna kitu chochote. Gachi anajua.
Kina Kusa alikataaga, then baadaye siku ya 40 tunaona ndo baba mtoto. Kila interview Kusa anakataa.
Hamna. Lulu Diva mshikaji, yani amekuwa zaidi ya mshikaji, yani tunashinda muda mwingi tupo wote.
Sema mimi nimependa zaidi ya mshikaji hiyo.
Zaidi ya mshikaji kali.
Zaidi ya
Mwenyewe
Kali sana hiyo.
mshikaji nzuri, zaidi ya mshikaji mwenyewe.
nimechukua hiyo. Ni mwenyewe nimechukua hiyo.
Mshikaji, yani ni mshikaji.
Nimeielewa, nimeelewa.
Amekuwa ni mwanangu sana.
Hiyo sana pia ni
Hata sasa hivi katoka.
Sana.
kali.
Hata sasa hivi ametoka huko.
Hata sasa hivi
Ah, unaona sasa.
ametoka huko eh. Whozu anajua kupalilia vya wenzie, muulize vya kwake anavyonani anavyovikataa.
Ametoka huko, alikuwa sio mbali sana hapo.
Alikuwa kwa Lulu Diva eh?
Mimi nimetoka home bana, Whozu sasa changanya.
Au ndo mambo ya kuandikia na nyumba hadi nyumbani unamfuata?
Hamna bana.
Eh?
Sio kweli.
Usiogope, mwambie tu.
Whozu atakuwa na taarifa rasmi.
Whozu ana uhakika ndio maana anapiga misumari.
Hamna, ana taarifa yote.
Yaani naumia.
Ana taarifa yote.
Unaumia. Kwa nini unadhani unaumia?
Amalizie.
Anatuficha eh? Hebu muongelee wewe sasa.
Mimi nataka nimwambie tu usiogope.
Limwage.
Mambo ya kawaida eh?
Whozu bana. Whozu ana taarifa yote. Yaani
Unaona brother wangu anapokuangalia ni kwamba
Mimi nataka nijue kile ambacho kilifanyika kwenye stage ya Tumewasha na Tigo Dar es Salaam.
Yeah.
Ni kitu ambacho mlikuwa mmekiplani, mmekipanga before hamjafika kwenye stage, kwa sababu nadhani ni moja kati ya performance ambayo ilifanya poa, iliondoka na kijiji. Nadhani ilikuwa ni Whozu pamoja na Baddest. Ni kitu ambacho mlikuwa mmekipanga before kwamba itakuwa hivi, au ni kitu ambacho imekuja tu vibe ya pale kwenye stage?
Cha kwanza tulikuwa tumepanga idea tofauti kabisa, lakini kutokana na muda na mahitaji ya vitu tulikuwa tunavitaka vikawa muda ukawa umeenda. Tulipofika pale uwanjani nafikiri tukapangua ratiba. Yaani tulipoona ratiba sisi tukabadilisha
Kabadilisha gia ngani.
Kubadilisha gia gani?
gia. Nikamwambia sasa inabidi uanze wewe. Alafu unajua watu wanatuchukulia sisi kama kundi. Sisi sio kundi, sisi ni watu tu washikaji ambao tumekutana pamoja.
Oh yeah.
Ukikuta mtaani unaweza kushangaa watu wanatuita wale mabichi wa bendi, sababu wote tuna vichwa vikubwa.
No.
Bichwa bendi.
Ni kama mabantu na lunya, mabantunya.
BB.
Mabantunya.
Mabantunya.
Kwa hiyo niambiaga watu kwamba sisi ni wana tu, yani ni watu fulani ambao zimeiva, lakini sio kwamba ni kundi.
Oh yeah.
So mtu anaweza kushangaa anatengeneza labda cover ya show, mnaweka sehemu moja, ni kwamba eti Whozu.
Kama crew.
Na.
Ameshinda tu kuandika pale mabichwa bendi. Lakini anaandika tu cover huku Whozu na Baddest. Kwa hiyo sisi tukapangua ratiba, nikamwambia mimi nitakuwa nianze. Nikasema inabidi wewe ndio uanze. Kwa sababu pia kulikuwa kuna Odong alikuwepo kwenye ambaye ameimba kwenye nyimbo yake ya nanili.
Okay.
Kaka moto.
Kwa hiyo tulivyopanda tukaona respond ya watu ni kubwa, na mimi nilikuwa nahofia poa kwa sababu ndo sijawahi kuperform kwa pale ndio kwa mara ya kwanza. Wewe anasema anza na poa, ngambia tuanze na hawa wapi? Hawa wapi tuna uhakika. Balaa la wapi tunalijua. Mimi na tuanze na hawa wapi. Kwa hiyo tukaanza na hawa wapi. Lakini mwisho wa siku pia kwenye kufika kwenye poa pia respond ya watu ikawa kubwa. Unajua ule uwanja watu wakiitikia, watu walikuwa wamejaa mpaka kule kwenye juu wamekaa. Kwa hiyo akiitikia sio unajihisi nani, sijui wako jako. Yaani kuna kitu unahisi au unajiona kama hichi yeye unasikia ila wasipoitikia bwana.
Kijiji chako.
Kwa hata mimi nikamwambiaje baada sio lazima uambie watu mikono juu, sijui kufanya nini. Unajua kwenye show sio lazima mtu anyoshe mikono juu ndio uonekane umefanya show nzuri. No, show nzuri inaonekana tu mwenyewe kwamba huyu bwana kafanya show nzuri. Kwa mimi nikamwambia baada mimi leo siwanyanyulishi mikono.
Yeah.
Mimi naimba, nataka nisikie wakiimba tujue jeje nyimbo zimefika mtaani, nyimbo zimefika mjini. Kwa hiyo jamaa naye kidogo naona alijitahidi kidogo, ingawa muda fulani anajisahau, anaambia watu anarudi. Watu wanachokaga.
Mule mule.
Ulikuwa umeshika remote na mcontrol.
Nilikuwa nimeshika remote na mcontrol. Sometimes unaweza kupanga na Baddest, kufika pale umwambie bwana tuongee 1 2 3 4 5. Akishaona ile kauli anaongea tu vitu anavyovijua gari.
Okay, Whozu, sasa hivi inasemekana ukaribu wako wewe pamoja na Hamisa Mobetto ni kama hauko sawa hivi na hata simu ampigiani nowadays. Nini ambacho kinaendelea?
Mimi naomba tu nisizungumzie mambo ya Hamisa Mobetto kwa sasa wala
Lakini umemuimba? Eti ni mtu na shemu.
Sisi tuko sawa. Lakini sio sahihi kumzungumzia mtu kwenye interview ambayo hata pia, yani mimi interview ni ya Whozu na Baddest. Kwa tunapomuingiza Hamisa tunaomba tunakosea kidogo. Mimi siwezi kumzungumzia, yani sina cha kumzungumzia kabisa. Na haitaki pia nimzungumzie. Lakini sisi tuko sawa kama familia basi.
Familia.
Siwezi kumuongelea kwa namna yoyote.
Tuishie tu kwenye familia inaisha.
Familia, nimechukua familia, nimechukua familia.
Inatosha. Tuishie tu kwenye familia.
All right, 2021 is here, boys and girls, ladies and gentlemen. You feel me?
Sema nimeipenda sana story ya Omi. Yaani Omi ukiwa unaongea kwa sababu anakuangalia kama mshua, yani kama
Kama mshua.
Alafu ushamaliza kuongea bado anakuangalia kwamba kuna vitu naye anakuwa anavijua.
Yaani kama umemaliza, kama mimi najua.
Yaani kuna maswali yeye anakuwa na majibu yake anajua. Sema tu ndo basi.
Eh bana, 2021 is here. Valentine is here as well. So watu wanategemea nini kwa WHOZU BADDEST mwezi huu hapa, plan ya mwaka 2021, what's on you?
Sema kuna kitu nilikuwa nimemshauri, nimeongea pia na BADDEST.
Anamtambulisha.
Hata na no na Gachi B. Unajua trending ya muziki ambao tumeufanya.
Yeah.
Ni haitakiwi iwe hivyo. Yaani hata miaka yote unakuwa unaimba hivyo, unakuwa watu wanaitikia tu.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo inabidi tuumize vichwa. Inabidi tuumize vichwa. Sio mimi tu. Hata msanii ambaye anahitaji kupata
Mnajichallenge wenyewe.
Yeah.
hata msanii ambaye anahitaji nyimbo kama au wapi au anahitaji nyimbo kama poa. Hivi vitu huwa vinaenda pia kwa msimu. Unajua shangaa msimu huu pia ukapita. Kwa hiyo sisi huwa tuna stress kwa sababu
Sure.
I like that.
tunatafuta tena sound nyingine ambayo itapokelewa.
I like that. So powerful.
Kuileta kwenye soko la muziki inaweza kukubalika au isikubalike.
I like that.
Tulikuwa tunaongea na the BADDEST hapo nje, nikamwambia umeintroduce muziki mzuri.
Yeah.
The point ni kwamba consistency ya kubadilika tena na utapokelewa.
Hiyo sasa.
Yeah.
Asa hiyo ni homework hiyo kwa WHOZU, ni challenge.
Hiyo ni challenge ambayo tunajipa challenge.
Na kwa BADDEST sababu huyu
You see, ngoma tunazofanya, kwanza ngoma tunazofanya tu ni challenge. Kwa sababu ngoma ukifanya ikaenda viral sana, tayari na kuchallenge kwamba unakujaje tena kuipindua.
Yeah.
Kwa hiyo tushazoea challenge.
You already know. So WHOZU, kama una chochote unataka kushare kwa fans, BADDEST. By the way, we got Gachi B naye. He's been doing actually amefanya kazi poa sana.
Yeah, man.
Hii miaka miwili mitatu hapa naye anaweza kasema chochote kile kwa mafans out there.
Yeah.
Yeah.
Karibu Gachi B.
Kwanza shukrani sana kuwepo hapa.
Vince in the building.
Yeah.
Today is my first day na nashukuru kuwepo hapa, lakini pia nashukuru kwa watu wote ambao wameweza kupokea mziki ambao unaofanya, wamepokea vizuri sana, mapokezi yamekuwa mazuri na pia wanazidi kunipa challenge kama walivyoongea, nitakiwa tutengeneze kitu kipya ambacho pia kitafanya vizuri zaidi, na wasizani tumelala, tuko tunalifanyia kazi na very soon tutakuja na kitu kipya.
Yeah. I like that. Yeah,
Yeah.
Huyo ndo Gachi B jamani.
kizazi sana.
Kwangu mimi inabidi nimalizie, mimi ndo na makubwa kidogo.
Pia sikiliza kwanza basi, tulia kwanza.
Ongea na lile ambalo tuna wasiwasi nalo.
Subiri kwanza.
Anawezekana katika ile script ile akaharibu hapa script.
Mmesema mnajiita Bichwa Gang au?
Bichwa bendi.
Hatujiiti.
Hatujiiti, kuna watu wanatuona tuna vichwa vikubwa.
Ni kwamba watu ndo wanaona kwamba wana.
Let's go, let's do this.
Wana vichwa vikubwa. Pia bana, mimi nachoweza kusema ni kwamba mimi nashukuru sana kwanza kwa 2020, pia 2021 tumeifungua vizuri. Cha muhimu mashabiki zetu waendelee kutupokea kwa kila kitu tunachowaletea, waendelee kupenda mziki mzuri ambao tunawaletea. Pia issue nyingine bana, mimi niko na mdogo wangu Odongo hapa yuko ndani.
Yeah.
Pia ni dogo ambaye anakuja vizuri, kama utakuwa umemsikia kwenye Peleka Moto.
Sure.
Yeah, amefanya verse nzuri. Naye pia waendelee kumpokea 2021.
Kabisa.
Yeah.
All right.
Kwangu mimi nina mengi lakini nitatoa tu machache ya kumaliza. Cha kwanza
Baba Kijacho, ha?
Bana.
cha kwanza ni huu ni mwezi wa mapenzi, mwezi wa wapendanao. Kwa hiyo mimi nipo kwenye hali ya tofauti kidogo ya kimapenzi mapenzi. Sijaamua tu kuonyesha kwa sababu naye Lil Ommy amekaza sana. Kuna vitu mpaka unashindwa kuongea. Kwa
Ongea basi.
Okay.
Ehe, haya ongea.
Hiyo basi ndiye mgeuka tu, tutaongea tukiwa wawili. Tunaelekea kwenye Valentine, na mimi pia najiandaa kwa ajili ya EP yangu inakuja. Nafikiri inakuja mwezi wa 3 nafikiri. Kwa hiyo nipo kwenye maandalizi na tunashukuru pia watu kutupokea, watu kutusupporti. Nyimbo ya kwanza ya Wapi imeenda, Poa imeenda. Tulikuwa tumeplan leo tuachie hapa nyimbo nyingine, lakini tunaona kama
Muda umeisha.
Leo mna ngoma mpya eh?
kwa hiyo tunaweza tukaachia sasa hiti.
Mnaweza mka introduce then sisi tunaruka naye tu, haina noma.
Baba Levo anaweza akataka verse afu tukawa tumeshaachia. Ndio maana tuna wasiwasi.
Introduce tu. Ataingia kwenye remix.
Ataingia kwenye kama kawaida.
Remix.
Kwa hiyo tunaomba watu waendelee kusupport pia. Tunashukuru Wasafi kwa opportunity pia tumepata kuperform kwenye mikoa baadhi.
Yeah.
Kwa tumewasha 2020, tumeanza 2020, 2021.
Yeah. Yeah.
Dar es Salaam pia ilikuwa ni opportunity pia, na kwa hiyo tunaomba muendelee pia kusupport vijana wengine ambao pia, kwa sababu kila mwaka kuna vichwa vipya.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sisi na sisi tunawaahidi kwamba tutaendelea kufanya kazi nzuri.
Yeah.
Limetoka poa, huwezi kujua, lakini mimi nitabadilika pia kidogo. Mimi hamtanizoea, sitaimba hivi, yani kila siku nitaimba hivi. Kama utabaki huko kichwa,
Oh yeah.
Mimi nabaki.
ubaki huko.
Tumepanga kubadilika.
Oh yeah.
Sema
Yeah.
Ngoma mpya.
WHOZU sijui kwa mwaka wangapi da, lakini bado kilugha cha Moshi hakijaisha.
Ngoma mpya zipo. Nimejitahidi bana, naongea kimapenzi sasa hivi.
Ngoma mpya.
Unajua nipo kwenye mapenzi. Ngoma mpya mimi nipo kwenye plan ya EP.
Baba kijacho huyo wewe.
Mwezi wa 3 ni kesho kutwa tu. Kwa hiyo mimi naweza nafikiri hii poa itakaa kwanza. Labda huyu anataka kuachia ngoma mpya, lakini mimi ngoma
Mimi naachia mimi.
inayofuata sasa hivi hamna, hatuimbi tena kidogo, tunapumzika. Kwa hiyo nafasi ya kuimba na mimi, unaweza kuimba na wewe.
Hii ambayo mna introduce leo hii.
Ulikuwa unatamani. Baba anatamani kweli kuimba na sisi, sema hataki kusema.
The Switch.